Got the stories of my life, stories of my life, life. Stories of my life. Tujuane Show.
What's up, my people, and welcome back to Tujuane Show. Tumerudi back. Wale mlikuwa mmesema mmeenda wapi? So we are back, guys, na tumerudi kama kawa na story inaendelea. So before nifanye anything, I want to say thank you for our fan ambayo hawakututoka, wamekuwa pamoja nasi, wamecheza kaa hao. Guys, today tuko na story moja moto hapa hivi. Mkiangalia tu vile mnaona kwa nyumba kuko kumeng'ara, ni kwa sababu today shows is going to be lit. I tell you. So we normally do this before tuanzishe show, huwa tunakuanga na break ya kusubscribe. What you need to do is just take a minute, kama huja finya kengele, finya hiyo kengele, press that button, alafu share with your friends. So welcome back again. In the house I have a guest, a very beautiful. Hey, we, acha niachie hapo nisichome. Aya, so anaenda kutuambia majina zake, mi simjui, hata nyinyi hamumjui, tunaenda kumjua in a few na tunaenda kujua kwa nini ako hapa. So welcome to my show.
Thank you so much.
You can start by introducing yourself. What's your name?
Okay, well.
Fine.
Okay, my name is Faith Muringe or Mama Ella. I am a mom, I am a wife, I'm a YouTuber, I'm a content creator, I'm all that.
Wow. Wow. Yeye ni jack of all trades. I'm telling you. Ah, amesema she's a mom. Mimi nikastuka. A mom. Wow.
Mbona umeshtuka?
Mom?
Eh? I'm Mama Ella.
Mama Ella. So guys, we are going to know more about her na how amekuja kujaje akakuwa mom. Mimi naona ni kama kuna venye ama
Transformation from Faith Muringe to Mama Ella.
Guys, alafu remember she's a content creator as well. So where are you from?
I'm from Kitale. I was born and raised in Kitale.
Kitale is in Trans Nzoia.
Trans Nzoia, Trans Nzoia County.
Oh, okay. Yeah.
Yani, mimi ni mtoto wa, acha sijui niseme mimi ni mtoto wa tao.
Wewe ni Mluya? Ah, that's a by the way.
Ameharibu. Okay, I'm not a Luhya, but I kinda have a Luhya accent.
Mm.
I don't know. I'm not really sure.
Kuchako, nipeko, sasa, saseni.
People say that a lot, but I'm a Kikuyu. My mom is a Meru, my dad is a Kikuyu, so I'm a cocktail.
Wow. So you're half caste.
I'm a cocktail of Kikuyu and Meru.
Watermelon. I'm telling you. Ndio mnaona hiyo look hii kukua TV hivi.
Well, hiyo ni cocktail.
So currently,
Currently I'm a mom. Let me say a full-time mom.
okay.
But most of the time, I spend most of my time at home because I also work from home. And also because of content creation, I'm mobile.
Oh, you work from home, huh? Oh, you're mobile.
But so far so good.
Okay.
I'm a full-time mom. I spend most of my time with my baby and all that.
Sasa turudi hapo nyuma kidogo, eh?
Uh-huh.
Ulikuja kujaje tu ukasema, let me be a mom. Ah, ama ili happen aje, eh?
Okay. Hakuna mtu huwa ana prepare kukuwa parent ama kukuwa mom.
Oh, okay. Yeah.
As far as I know, maybe kuna wale wase wako that way, but okay, as for me, it just happened. I met someone, we fell in love, things happened, and we got a baby.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Hakuna kupanga, oh babe, si tupate mtoto.
Alafu after eh? Hakuna hiyo story.
Please.
We?
Acha nikwambie sasa, kama ningeulizwa ati nipate mtoto, like kama tungepanga, hainge happen.
Ah, yeah. Ainge happen.
Yeah.
Oh my.
Juu parenting comes with a lot.
Sana.
Yeah, a lot. Sa mi chenye naweza sema, no one is ever prepared for parenting or motherhood.
Sasa tunaenda kujua. Aha.
Na ikisha come, inakuja tu venye iko.
So ilikuja vile ilikuwa. Alafu how was it?
Kuja vile ilikuwa.
Uli receive, how was the reaction to your friends, your parent? Na ama, pia hubby wako alikuwa, was he surprised ama kuli?
Eh, hapo kwa hubby sasa, it's very interesting.
Ah,
So, mimi, as a student, I didn't, okay, I did not get pregnant when I was a student, but I got pregnant when I was a student.
yeah.
It is, acha tuseme ni, it is something hatuwezi explain zaidi.
Ah, okay.
So, I was in school.
Hatuwezi enda deeper. Tunataka kujua wewe, that's why we are here.
Hatutachimba zaidi.
Hatutachimba zaidi. So you are in school, eh?
So, so me, I, okay, Si nimekwambia home ni Kitale, so me I came to Thika juu ya shule.
Mm. Ah, okay.
I joined Campo, nikasoma like the first 2-3 semesters, and then kukakuwa na issues the school fees and all that, so I had to take a break kidogo so that ni hustle huku nje hapa na pale. Juu sasa like kulikuwa na a lot of financial challenges zenye zili come up.
Yeah. Yeah.
So then tulikuwa tusha meet na my then boyfriend, tulikuwa tuna date
Oh, mlisha meet then mkiwa kampo bado ama after umetoka?
tukiwa, okay, I think nikiwa tu kampo kind of.
Ah.
Okay, sita explain zaidi hapo, but we just met and then we fell in love.
Mm, okay.
Kwanza tulimeet time ya COVID, then I went home. Sasa venye nilienda home, tulikuwa tushapatana, so we were kind of dating a lot, tulikuwa long, long distance relationship na ikawaka.
Relation. Hey, ikawaka. Alikuwa Nairobi?
Iliwork for long.
Alikuwa Nairobi, wewe ulikuwa Kitale ama ulikuwa wapi?
Hakukuwa na,
How far was that?
alikuwa Thika na nilikuwa Kitale na tuka na it really worked for us.
Wow. Mm.
Na by the way, ilikuwa so many months, sijui ilikaa 6 to 7 months or something of the sort, ndio tukuje sasa to meet tena.
Meet tena.
Yeah, so tukakuja tukameet, then we started living together like immediately after COVID.
Okay.
Ni kama tulikuwa tumesema, "Ah, ah, enough is enough, tumekaa mbali sana."
Yeah, mmekaa mbali sana. We need this. Ah, okay, sasa after mmekaa pamoja, wazazi au wazazi ile time you were coming back, wanajua unakurudi shule, but wewe unakuja una stay na
So actually sikuwa narudi shule, nilikuwa nimepata job Thika na nilikuwa nakam kufanya, so walikuwa wanajua nimekam job.
Oh, so walikuwa wanajua unakuja job, eh? No.
So about living together, my parents didn't know, and I'm hoping they don't watch this video.
Wamesikia. I'm very sure someone will share to them.
I've said this somewhere, I think in another video when I was talking about my pregnancy journey, but for another day.
Okay. Okay. Mm. Wakasikia.
So sijui kama walisikia wakale, lakini acha nikwambie, wazazi wanajuanga hizi vitu.
Ah, anajuaga hizi vitu.
Ni kujifanya tu chini ya waba.
Aha. Ah, obvious.
So we started living together, so wazazi wanajua niko Thika job and all that.
Aha.
And then I got pregnant after some time.
Haya, sasa ukapata pregnant. Ah. Mom, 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 dad. Dad, eh?
Toka huko kwanza, at first nili get pregnant, then I wasn't really sure.
Ah.
Then nika travel, nikaenda to my kwa beshte yangu fulani, kulikuwa na something was going on there.
Yeah.
Nikakaa for I think 2 weeks. So nikiwa huko, I was supposed to get my period within hizo 2 weeks.
Okay.
They didn't come.
Oh, it may happen.
Nikajua bas ime happen.
Yeah.
But then I was like, I was so scared.
Wow. Eh.
Nilikuwa nashangaa sasa itakuwa aje. Nilikuwa, unajua sasa so many people kwanza at my age, when you are dating, first of all, sijui, you have to know who you are dating, you have to know what type of person he or she is, and you have to know like ata, like tuseme aje sasa, the type of responsibility in him or something of the sort.
Sasa mm. Okay.
So with me it was, ilikuwa like, huyu msee yes ananipenda, like he's been there for me, but what if ni come up na hii idea ya pregnancy and then in turn off anitoke, aniruke, nitaenda wapi?
Anitoke. Sasa ndio hiyo sasa, ndio hiyo wewe sasa umejua uko kuna venye.
Kuna venye nikamtext, nikamtext, nikamcall, nikamwambia kwanza, I've missed my periods and naona kama niko pregnant.
Ukakuja kumwambia aka how was the reaction? Eh? Au kumwambia face to face? Mm.
Akakuwa like, okay, because you're not sure, just come back tufanye test.
Mm.
So mi nikachill.
Ah, okay. Okay.
Unajua nimechill, nikajiambia, ah, haiwezi happen, haiwezi kuwa.
Haiwezi happen. Ni jana tu aje sasa. Ehe.
So mi si I came back to Thika and then tulikuwa tunafaa tufanye hiyo test. I was so scared to do the test, like nilikuwa najua nikifanya hiyo test na ikuwe positive sitaruka.
Kisha wewe.
I was so scared.
Sasa after test, after test.
I never did the test.
Oh.
Nilikaa, sisi sasa tulikuwa tunaishi pamoja. Nikuja sasa nikamwambia mi I think I'm pregnant kwa sababu signs ndio hizo, like there were a lot of signs zenye zilikuwa zinaonyesha the positivity of the pregnancy. Na nilikuwa nashinda nikimuitisha unikujie na pregnancy kit, but deep down I didn't really want the pregnancy kit. Na yeye pia sijui alikuwa anasahau ama pia alinipima akaona, hey, huyu ah.
Aha. Eh. Alikuwa anaona ah, huyu ananichezea.
So at first alikuwa anafikiria ni joke, but to him alikuwa so excited.
Ah.
Like He was so excited.
Oh. Si ile like hapana.
Ati ai, sasa itakuwa aje? No.
Hapana, no, haiwezi tufanye ile kitu.
What?
Yeah, hakukuwa na hizo.
Hey, he was so excited.
Aha.
Alikuwa like, wow, okay.
Eh.
So tuta parent pamoja, so we're going to have a baby, you know?
Oh my.
Like alikuwa so excited, and kama kuna kitu sasa ilinipea nguvu ya kucarry that pregnancy to term ni the fact that he was so excited and he was always there for me, like always.
Ah. He was so excited, yeah.
Hata mi mwenyewe sikuamini, nikajiambia okay. So it happens.
All right, those men out there, eh? Mkikuja kuambiwa such kind of information, tafadhali, eh?
The excitement that you had when you were making that baby,
Eh, like, wachukulie tu hivyo.
make sure you have the same excitement.
Okay. Sasa alafu sasa sahii ushajua uko na ball, alafu umeji nini?
Yeah.
Did you tell your parent after or before nini ujifungue?
So nilikaa for some time, nikaenda home kiasi, tukaspend time na wazazi, but they didn't really notice cause me I'm a very petite person. So to me ilikuwa tu ni kama like nilikuwa ni kama nime add weight kiasi, but in a good way. I was looking so good. Like nilikuwa na look hadi nilikuwa na two cheeks, sura ilikuwa imekuwa soft.
Ah. Ah. Wazazi wakasema, ah, mtoto wetu anafanya vizuri.
Eh, ai, hiyo kazi ni kama inalipa vizuri.
Analishwa poa. Hiyo kazi inalipa vizuri.
But my dad was like, unajua my dad huwa anasema like mimi I don't have, sina ile body ya kunona sana vile.
Yeah.
So yeye pia alikuwa na ka, siwezi sema ni ka feeling fulani ama I don't know, maybe alikuwa tu kuna tu ka kitu tu kalikuwa tu kanamsumbua ati ai, huyo ni Faith amekula mara ya pili.
Ile tu kuna tu kale ka connection, eh. Ah.
Alikuwa ai, But hakuweza kuuliza, hakuwahi uliza.
Ilikuwa inamsumbua akili. Ah, hakujua. Ah. Okay.
After some time I came back to Thika. Sasa nikiwa 5 months.
Bado wazazi wako wamejua.
Eh, nikiwa 5 months. Sasa nikaenda check up, nikaenda clinic, nikatafuta tu a friend akanipeleka, nikaenda my first clinic.
Okay.
Huko ndo nilifanyiwa sijui testing hata ya pregnancy, nikafanyiwa hizo testing zote zenye mtu anafanyiwa. Remember mtu anafaa kuanza kuenda clinic ya pregnancy akiwa one month because of some sijui vitamins and what.
Wewe umeenda
Nimeenda nikiwa 5 months.
in 5 months. Okay.
Yeah. So nikaenda hosi, ika happen, nikakuja nikaleta results home. Sisi tunalea mimba, wazazi wanajua niko kazi.
Hai.
Thika.
Wanafunzi, ah, okay. Sasa hapa kuna shida, eh?
So, eish, wazazi wa unajua mwanaume ni mwanaume tu.
Wazazi wa kijana. Kijana aliambia wazazi wake. Anaweza amua kufia hiyo maneno.
Unaget? Ah, ah, sionangi kama side ya wanaume inakuanga a very big big deal.
Ah, ni big deal. Ah.
Alafu I was not dating a student.
Oh, okay.
So I was dating a full grown man, mtu mwenyewe alishatoka kwa wazazi, ako tu eh?
Ako ready to take response. Okay. Anajua responsibility ni nini.
Exactly.
Aha.
That's why mi nasema it is good ukidate mtu mwenye ako at least mkubwa kwako kiasi.
Okay.
At least ita make sense kidogo.
At least.
Juu hebu imagine nimepata ball ya student. Anafaa ambie wazazi wake ndo wazazi wake watume pesa yako.
Comrade!
Comrade, comrade, wasipatiane mimba please.
Comrade! Haya, sasa tukanini ndio huyu wewe kijana ako tu sawa, amekubali maneno.
Kijana ako sawa, ako fine.
Alafu sasa wewe hauko unaona wewe personally, uko unaona ni kama ni turn off kwako wewe, like mimi hii si dream yangu, sikuwa nimepangia hii kitu.
My parents.
I had some plans hapa mbele.
Some plans nifike 27 nifanye harusi, 28 nipate mtoto.
Nifanye harusi. Eh, sasa wewe ulikuwa inakuhitaji?
At first, during my first trimester na like exactly hiyo the first month, first I was so scared juu nilikuwa najua venye wazazi wetu wanatuambianga, ukipata mimba maisha yako imeisha hivyo.
Hakuna kurudi nyumbani, utarudi utatuleta
Wewe hautarudi hata sita kwangu usikanyage.
kwangu, ndakuja kwako.
Eh, unasikia, oh, wewe sasa it is over for you, like so nilikuwa najiambia, what if I tell my parents alafu wakuwe na hiyo kifeeling fulani, maybe wani reject, alafu mi ni first born.
Oh, first born, wow.
So nilikuwa like, okay, so what am I trying to show my sister? What am I trying to teach my sister? Like hiyo yote ilikuwa kwa kichwa yangu ikiring tu. And then nilikuwa najiambia, okay, this guy has accepted this responsibility ya kuwa na huyu mtoi. What if in between, katikati ya pregnancy, maybe ashikwe na akuwe tu turned off na amue tu kuniacha, kutaenda aje?
Eh. Au umeitisha kangumi ya chocolate sana.
Eh, hey. Manze.
Enda tu kwenyu kakule hiyo kangumu.
Ah, babe, mtoto anataka kuku imeboiliwa na maziwa, like na inatoa wapi sahii maziwa na kuku imeboiliwa?
Mtoto anataka manze. Yeah.
Alafu sasa hiyo ndio ilikuwa inakufanya unakuwa scared.
Sana sana. And then nilikuwa like, so students wenzangu wakiniona itakuwa aje? What if like watu wataanza kuniongea?
Kuongea ya
Nikienda hosi manurses watanitreat aje? By the way, that is the reason why sikuenda like clinic until I was 5 months.
wataniona aje? Ah.
Na I looked for a friend ndio nipeleke juu it was so hard. Like nilikuwa nimeshtuka.
Mm.
Nilikuwa najua unaona zile za utaenda hosi nurse akuangalie hivi aone wewe venye unakaa kadogo hivi aanze kukuongelesha vibaya, una get?
Mm.
So nilikuwa like it wasn't very easy for me, but at the end of the day nilicome out strong, ilibidi.
Wow. Sasa ukasema sahii sasa uko na mtoto, ndio huyo mtoto. Wazazi wako walikubali time uliamua kuambia?
So nilikaa first trimester, hizo ni 3 months, the second trimester.
Ah.
After sasa the second trimester going to 7 months.
Mm.
Sasa tulikuwa tunaishi kwa bedsitter place fulani tu around mbali kidogo. So lazima tungehama, like we go to a bigger house, tujipange vizuri so that lazima tu, familia imepanuka.
Yeah. Familia imeva
So ile time tulikuwa tunataka kuhama, hiyo place tulikuwa tunaishi, it was, tutasema aje sasa, kind of complicated, sitaki kuingizia sana.
ah.
But time tulikuwa tunahama, caretaker wa hiyo place alikuwa na namba ya mamangu. So things happened, akaona tukihama, and then ni udaku.
Caretaker na kona udaku.
Sio akiwalai hiyo okay.
Alafu walikuwa mama.
Sitakangi kuongea vibaya, but ni mumamas maudaku.
I thought ni mubabas. Oh, ah, wamama is okay, it's fine. Ah.
Mohahe kashika simu.
Sasa aka
Call mama. Hello Mama Faith.
eh
Sijui nini, sijui alifanya nini akataja.
eh
We, then my mom called. Tulikuwa tushahama sasa, ndio tuta settle in. Nilikuwa nimesema tukisha settle in kama leo, I'll call my mom maybe probably the following day.
mm,
Cause my mom ni ule msee wa Kitu iki happen, like kitu kama hiyo ni serious sana iki happen.
mm. Serious, very serious.
Mama yangu ni mtu atachukua the next what? Ataenda the next bus yenye inatoka.
Akuje.
Ndio anakuja nayo.
I need to see my daughter. I need to see that person mwenye amefanya hii maneno.
So sikuwa nataka amefanya hii kitu.
Ni nani huyu? Huyu ni nani? Sasa aka
Hakuwa na, unajua, okay, sikuwa nataka nimwambie then akuja tupate kwa bed sitter.
kwa bed sitter angeona ai.
Angekuwa like, ah, amko hata serious manze.
Haiwezi, ai, wewe.
So mama yangu akanicall, hello, sasa uko poa?
Ah.
Kuna kitu unataka kuniambia? Oh my God.
Kuna kajambo na kafile.
Eish, mi niko like, hakuna. Ona, mam, tuseme tufanye hivi.
Mm.
Unajua, si unajua you can tell me anything.
Mm.
Nini, kuna kitu unataka kuniambia? Uko sawa?
Mm.
Nikamwambia niko sawa. Mama yangu hakutulia. Hello.
Akutulia. Anaona hapana, mtoto wangu ananidanganya.
Uko na mimba? Wa? Jesus.
The African moms wajui kukazia hii maneno. Eh?
Utasema no.
Mam, ilikuwa alisema nikakuja nikaenda.
What? Niliteleza nikaanguka.
So alafu ukamwambia
So I had to tell her. It was a very emotional conversation for me and for her pia.
mm.
Juu kuna kwanga tu na ile ka feeling fulani manze.
Ki mtoto wangu nilitaka usome uniletee ndege.
Unijenge like stuff kama hizo.
Kaniletea unijenge kaka, nijenge ka bedsitter huku nyumbani. Eh.
So it was a very emotional conversation, but venye ilikatika, I think akakaa kwanza juu alikuwa amenicall in a rush. Alikata simu ya huyo mama immediately kama amenicall. So bado alikuwa haja, hata yeye mwenyewe hakuwa amedigest.
Oh, amepanic. Ah, amestuka.
So after kitu 1 hour, so mi nimetulia, like I was crying and then I was like, why am I even crying? Like mi nimekosea, like nilikuwa like nimekosea mzazi manze.
Eh, like kushika hii kitu ni mbaya.
Alafu saa hiyo my hubby wasn't home like that time. So nilikuwa tu ni mimi. Nikajaribu kumcall tukaongea, then afterwards mama akanicall.
Mm.
Akaniambia but usijali.
Ni hali ya maisha.
Huwa ina happen, na the fact that uliamua kuikeep, that is so brave of you. Like angesema I'm proud of you, of course.
Jua huku nini? Ay, how proud. Mi nilitaka kuja na hiyo degree.
Of course, but at least
Degree. Nimesema degree.
she was kind of supportive kidogo juu alikuwa anajiambia Sasa venye ako far akiniambia kitu mbaya alafu niamue kuact vibaya, unaget?
Yeah.
So kama kuna kitu, kuna anything yenye angetaka kuniambia, something that is kind of bitter ama kunigombanisha and all that, she had to wait first mpaka anione.
Angekuja ama akuja. Yeah.
Kwanza venye aliniuliza niko how old, ndiye alishtuka zaidi, 7 months. Ako like, "Tumekuwa na wewe 2 months ago, kwani sijaona hiyo mimba?"
Eh, na ulikuwa unakura kura nikikuuliza Faith, kwani ni eh?
Hey, guy, no appetite.
Mnakura wawili na niwe peke yako?
So I can say walikuwa okay, of course ni parents tu.
Ah, ai lazima kuwe na hiyo reaction.
Kulikuwa na kale ka disappointment kiasi.
Ah, sasa wewe sasa ume nini? Mm.
Na my dad venye nilimwambia, baba yangu hata mom ndiye alimwambia, alinitumia tu message page mzima.
Ah, paragraph. Akwambia
Najibu nini?
hapa mwisho akasema ni sawa tu, niachia Mungu.
Ni sawa tu lakini
Ni sawa tu. Eh, aha. Sasa mam, sasa hiyo sasa msha settle like home watu washajua kila kitu iko sawa.
yeah.
Sasa life ikaanza kuwaje? Juu this like you're starting a new journey, life ikaanza kuwaje wewe sasa Fei? Sasa mimi nilikuwa nikipigiwa simu niende sherehe naweza toka, but saa hii nikifikiria kuna kamtu kana kako hapo mahali eh.
So naweza toka saizi, kuna venye kako hapo, si rahisi. Kwanza okay, during pregnancy kuna time fulani nilikuwa nimejifungia kwa nyumba kabisa, sikuwa natoka cause si you know me the way I'm very very big.
Very very big.
So unaweza imagine how that pregnancy was.
Alafu
So I was that ka small person, like nilikuwa na feel ni kama ushaitembea mahali then unaona ni kama watu wanakuangalia.
nikaa kila mtu anakuongea eh.
Eh, naona ni kama watu wananidiscuss.
So hiyo
Ukipita karibu na wamama, unaona kama wanakudiscuss.
na aka na kaone ah.
Eh, kaone ai. So nilijifungia kwa nyumba for some time until sasa after kitu 7 to 8 months hapo nikagain tu courage tu from nowhere na nikaanza kukua bold.
Yeah.
Ningetoka niende duka, niende anywhere penye nataka, like ni acceptance, ni self acceptance tu.
Kwani iko nini? It's my life eh.
Alafu sasa after baby amekuja, sasa ni utulie.
Ah,
Kazi ni utulie, urelax, mtoto akuwe mkubwa so that other things can start going on.
relax.
You can't, huwezi tu plan sahii mi nataka kuenda Kitale na uamke uende Kitale. It is not possible.
Kuna huyu demu amekuwa anakusikia tu ukianza vizuri eh? Ah, watu wanakufuatilia, anasikia eh. Kwanza amesema mimi hiyo time nilikuwa hivi kadogo. Yeye ako hapo at that stage
Stage ya pregnancy.
ya pregnancy, anataka tu niguzie kitu.
Okay, so mi chenye naweza ambia msee, if you are out there and you are pregnant and you are young, first of all, you have to find people who are like you. Unaget?
Like you how wakuwe na pia nao na ball ama
No, of course hautapata mtu ako na ball sana, but just try to find someone who is a mom. Like not very, si akina mama zetu na si it's like mtu ako young na ako na mtoi.
na a young mom yeah.
Tuseme mtu kama mimi for example, cause I have a lot of experiences.
Ukisema
Eh?
young, kwani how old are you?
Eh? I'm very old. Oh, niwaze kunihesabia birthday.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Sitawaambia. I'm in my early 20s. That is all I can say.
Early 20s.
Yeah.
Ajagonga bao watu wangu in short.
Nimefika.
Ajagonga 20.
I'm past 20 and I'm in my early 20s. I won't say much about that.
Ah, okay. Huko unaona ni kama sasa mimi nimekuwa sasa mam sasa I'll miss a lot eh? The fun,
The whatevers.
the meet and chills with the girl, out the girls, I know, out what?
Okay. Girls day out. Ama ni girls night out.
Girls day out hizo girls hizo eh sasa wewe uko na hizo
Okay, so mi nikiwa kampo nilikuwa nimejiambia I'm going to live my life to the fullest, of course. Juu uko kampo una get.
party girl, aha.
So mi venye nilijoin, okay, kutakuwa na watu wako different. Chenye ina excite mtu mwingine si chenye inani excite mimi.
Unako excite wewe tu.
So unapata zile vitu mi napenda, like most of the times ni just kukua peke yangu, kufanya stuff zangu, like kuinteract tu na wale wasee tumezoeana and all that. I'm not a party person, so I'm not going to miss parties.
I don't party. She doesn't party. She doesn't party.
About my girls, first of all, I have two friends na wako mbali sana.
Yeah.
One of them is in Egypt, another one is in Mombasa. Those are my closest friends.
Ah, okay. Yeah.
Wale wenye tulikuwa na wao kampo, wenye sasa they were my good, very good friends, things happened, like the friendship paragasha.
Ah, friends wa siku hizi wana last where?
Except sasa huyo mwenye alinipelekanga hiyo clinic.
Wana last what? Ah.
So hiyo kuhang out na friends, of course, ilianza kuisha even before, kwa sababu kuna semester fulani before I took a break, nilikuwa nimestruggle sana, sikuwa hata na place ya kuishi and all that. So nilikuwa nimejidistance sana na my friends.
Na my friends, okay.
Yeah, so nilikuwa tu nimezoea. Kwanza first of all nilikuwa nimezoea tu kukaa peke yangu, like kutafuta venye nita survive nikiwa solo. So when I got my boyfriend, my husband, he became my best friend, na company yake ikakuwa sasa iko tu enough. Of course, now that I'm a mom, kuna vitu zenye mtu humiss.
Wow.
Unakaa hivi uko like, hey, mi nafaa kukuwa na watch movies, nafaa kukuwa na fanya all that, but you have to think about sijui utafute do venye mtoto atakula.
Yeah. Kuna Pampers.
Sasa unafaa akili yako ifai kufikiria kama like your age mates wenye hawana watoi. So you have to grow up like you grow past your age haraka.
Yani aligrow up haraka na miaka hazisongi.
Miaka ziko pale, but unaweza pata vitu nafikiria ni different.
So to you, hii like journey yako tangu upate mtoto, unaona ni nini imechange? Like have you made any progress ama una feel like kuna kitu tu nime improve, nime inquire ama imeadd kwa life yangu ama imekuwa minus?
Okay, so when I became a mom, of course kila kitu ilichange.
Kila kitu change, eh?
Kila kitu ilichange. As a couple, time yenye tuna spend pamoja tukiwa wawili, of course, kwanza hata ni kama iliisha. The most of the time ako, okay, tuko na mtoi, hatuko peke yetu sisi wawili, una get?
Na mko kwa nyumba moja?
Hata kwa bed anataka kulala hapo katikati and something of the sort. So kitu ilichange kwanza, first of all, yenye mpaka sahii I think I'm still kind of struggling with ni my me time. Unajua nasema I think nimepost kwa stories zangu most of the time, watu wengi walikuwa wananitoanisha and all that, but na feel kama I don't take care of myself kabisa ever since I got my baby, because everything revolves around her. Nikifikiria nataka ku make my hair, nitaanza sasa nitaacha mtoto na nani and all that.
Na nani, yeah.
So like I don't have my me time kabisa kabisa, which I'm really working on it, and I'm hoping by the end of this year nitakuwa nimejicreatia time.
Ah, you are strong. Utaget time.
Nitakuwa nimejicreatia time. Yeah.
Sasa a lot of time una ni ya mtoi sahi na unaopa itafika tu time, bana mimi.
Ni ya mtoi sahi. Like
Auoni ukianza kuwa na me time utachange, utaanza like oh, unajua inafikanga ile time like ah, mi nishazaa, kwani mi ni mkubwa zaidi.
Nikuwe aje sasa, for example?
Me I can do anything.
Can do anything because okay.
I can go out, do this, let the baby there. Si ako na babake, eh?
Ajibambe na baba yake.
Ajibamba na babake.
Okay.
Auoni kaa itafika hiyo time you change?
I don't think so, kwa sababu hata say right now that I'm working on my me time, I'm really trying to minimize like hiyo time yenye ni me time ikuwe very minimal. Like for example, I think I shared it in a video. Like I'm taking to say, let's say like 2 hours in a day. Unaona ile time mtoto ameteka nap, hizo 2 hours zenye amelala, that is when I'm going to do something that I love most doing, kwanza yenye napenda kufanya nikiwa peke yangu.
Toke mbio kimbia hivi urudi.
Hata kama nitakimbia, hata kama nitaenda anyway, hata kama nitalala ama ni watch movies and all that.
But that two hours.
Yeah, but naona kama haiwezi interfere sana kwa sababu kumbuka I'm sleeping for 2 hours only because my baby is asleep. So siwezi tu like siwezi anza tu kufanya mambo zangu kama ako hapo.
Ako hapo.
Kila kitu yenye nafanya sahii lazima nimfikirie. So si ati nita regain my me full time, but at least hiyo kidogo tu for I think for my mental health and something of the sort.
Wow. So as a young mom, eh? Let me say that you're a very young mom. So as a young mom, challenge gani una face sahi as a young mom? Ile unaona like this one, hii imenigonga kwa ukuta bana.
Okay, so
Hii imenifikisha, hii nayo.
imenifikisha.
Si ati naweza nyamazia, eh.
Okay, kuna hiyo me time yenye unataka tu kuspend time tu peke yako, like hautaki mtu akusumbue, mtu akwambie kitu, like unataka tu just to be alone, to Take care of yourself peke yake. So that is one challenge which is okay until I talked to my husband about it, na ndo nikaanza like kujipatia hizo some time.
Sometimes, yeah.
Ilikuwa imefika mahali naona kama it is affecting my mental health kind of, kwa sababu nilikuwa nimejisahau totally, and then ilifika mahali na feel bitter kwa sababu niko like, ni nyinyi mnafanya nisikuwe na me time, ni nyinyi mnafanya nisifanye daughter and daddy day.
Nisikuwe na me time, yeah. And that day mommy has to get some sleep.
Okay, pia kuna hiyo of course, ana spend time na mtoto ile time ya me time, you see time yote atalala ati ndio nikuwe na some other time.
Yeah.
Pia kuna time fulani utapata hata kuna there is this wedding I attended like I think 2 weeks ago, nikamwacha.
Yeah.
They had their daddy daughter time, I had my me time. Hata kama nilikuwa huko like it was a wedding, so it was not all about me.
Yeah, haukuwa uko kwa wedding lakini akili iko nyumbani na mtoto, na mtoto.
Sasa hapo ndo shida inatokea, unaget?
The baby, the baby, yeah.
Nilipiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu.
My baby, eh. So bado hata your me time uko huko nje bado it's not enough.
Bado it is not the same. Haitawahi kuwa the same, haitawahi kuwa enough.
So looking forward for that me time, upate hiyo your me time, alafu now umesettle kila kitu, the baby has grown, unaona tena utaka like how long ndio useme acha niongezee brother ama sister,
Brother ama sister, hata sitaki kusema kwa sababu hata I'm not ready for that.
ama tena you're not planning, ikikuja ikam.
I'm not ai, isikuje. Ikikuja kufanya nini?
Ati ikikuja kufanya nini?
Si kwa ubaya, lakini right now I'm not ready.
But
Like
unajua kuna msichana anakuangalia hivi anasema, ai, no, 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 mi hata ni mkubwa kwake, but yeye ana sound kama amepitia mob.
Amepitia mob.
Yeye ana sound yeye ni mkubwa kwako, but anaona wewe ni kama wewe hakuna kitu umepitia.
Juu ya kukua na mtoi. Okay, kuna hiyo pia. That's why mi huwa na encourage kusikiza stories za wasee. Kuna ile yenye mwingine ataona mi nimepitia mob kuliko yeye, kuna mwingine ataona ikiwa vice versa.
Ah, as vice versa, ama it's normal.
Ama it's normal, ama you're saying nothing.
Yeah.
Juu mi nilikuwa nasikiza sana wasee ndio at least nipate motivation. So things always get better. Na the minute mi najiambianga, ukiwa the minute ulikuwa pregnant, you had two options, which hiyo option nyingine is not an option.
It's not an option.
It is not an option, but some people go for that as their option.
Go for that. So how?
So the minute you decided, unajua mtu huanga ana decide. The minute uli decide kukua, to become a mom, God huwa anakupatia tu strength. Like God huwa anakuguide in each and everything that you go through, so that kila kitu huwa ina get better. Utapata last week sikuwa na make kubuy diaper ya 200, but leo na buy diaper ya thao. You get?
Wow.
So it always gets better for everyone. As long as you're a mom, as long as you're taking care of your child, as long as you're doing the right things, you are always there for your child, God always gives you the strength to keep going.
Wow, that's so inspiring.
Yeah. So just ambia tu God akuguide na sikiza stories za watu na share with people, like share with people stories za motherhood and all that.
Huh?
Wase wenye they are mothers like you. Usiende kwanza kushare na unajua mimi nikikaa na dem tuko the same age sahi, tunaongea vitu different. Maybe yeye anaongelea venye ata
Hey, aki my brayo, aki my Kevo.
Aki my bro.
So hapo hivyo kwa share ama talk to people. Hiyo time ya ukiwa na now pregnant, ukiwa pregnant, eh? Hakukuwa na wale mabesti wa bana, you're not ready, you're not ready.
Kuchoma.
Tufanye ile kitu.
Sasa ni aje manze? Okay.
Hakukam, were you having those thoughts ama rafiki yako akakwambia na unajua Fei, unajua life ni ngumu ya kwanza, utaweza.
Sasa utaweza. Wakosangi au wase.
Aha. Saa au ulikuwa unachukuliaje?
So mimi kwanza like the other option was never an option for me. Mi nilikuwa najua hubby akikataa story ya ball, niko na mamangu. Yes, nimefanya chenye nimefanya which is not right, but mi sidhani kama kuna tu mzazi in their right mind Anaweza amua tu kukuturn off na wewe ni mtoto wake. So just go back. Hata akikutreat venye atakutreat be different, it is just to teach you something, you get? So the other option was never an option for me. And then I knew my man, like even from the start. Hata kama nilikuwa na kauoga kiasi, kuna tu venye unaweza date msee and then you just know him. So tuseme I knew my man. Because naweza kwambia my previous recent ex, like before huyo mwenye nilikuwa na yeye before huyu.
You knew your man, huh? Eh. Alikuwa kiatu.
I'm not saying we did not anything. I'm just saying like he was a type of person mwenye I will never dare do something like that.
Alikuwa
Like yani hata singefikiri, hata singeota.
na mko nakwanga na my history na my exes.
Una get?
What's your story with your ex?
What's your story with that? So me, I knew my man.
Tuenda hapo chini.
And then kuna tu msee mwenye, okay, mi sikushare sana about my pregnancy because my hubby was taking care of me and then nilikuwa tu sawa kwa nyumba and all that.
Ah,
But sasa kuna tu huyu msee alikuja akaniambia, sasa unajua this one is cheaper than the other one. This other option is cheaper than the other one.
cheaper than the other one, yeah.
Maybe you can get your amount yenye utalipa itolewe na usahau, and then huyo mtoto sasa ukianza kumlea, unajua expenses zinaenda tu zikiongezeka and all that.
Expensive bana. Diaper ni thao.
Ati oh, sijui nikamwambia I don't know about tomorrow, I don't know about 9 months to come, but I know God will take me there.
Ah.
I know God mwenye amenipatia huyu mtoto ako na reason as to why amenipatia huyu mtoto sahii venye amenipatia huyu mtoto, una get? So me, I was so positive about everything. I knew that God got me.
Ah. Daddy, you got my back, eh?
Sasa hata kama watu walisema sijui oh, wakaniongelea, wakanisema vibaya, wakanijaribu kuniambia get the other option, hata sikuwa nawasikiza.
Bado anakuangalia, bado anakuangalia, bado mnaongeanga.
Ushaisikiza? Okay, ushaisikia?
You still get, bado mnaongea ah.
Hata wengi hatuongei. Like I had to, sijui cut off is a strong word. I had to avoid
Niliwa cut off ama walijicut off?
to avoid some friends.
Mbona walijicut off?
Walijicut off.
So guys, it's getting fire and fire. Eh, sasa mmesikia tu vile ametuambia, eh? She's a single oh, sorry. Oi, oi, oi.
Please
I take back.
take back.
Oh, she's a young mom in town, alafu yeye amepitia a lot na anawaambia hapo wale mademe una feel like it's not the right moment. Amesema hakunanga right moment, right?
Hakunanga right moment.
Na hakuna plan moment, ile tu ikihappen imehappen.
Mi sijaisikia mtoto ameplaniwa. Hebu mtu aende aulize mzazi wake.
Na ngoja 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 kidogo. Aya, sasa here is the question. Wewe experience yako na hubby wako according vile ulimwelezea that yeah, we cheki cheki babe, my daddy, sasa unajua, sasa unajua uko humble.
Oh my God. Eh, lazima ukuwe humble.
Yeah, hey, uko mpole, eh.
Ukiweza rusha nje uko nje.
Alafu sasa ukamwambia, alafu akaichukulia positive. Then huku nje kuna boy amekuja akaambiwa tu hiyo same story, akareact vibaya. Ah, huyo mtoto si wangu, hapana, no, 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 no.
Ah, wewe acha. Kwani tulikuwa tuna date?
Message to that guy, message to that guy.
Okay, a message to any guy sleeping with any girl. Let me just put it that way. If you are sleeping with someone, just make sure you are ready for responsibilities that comes with sleeping with someone. I get. Hata sitasema getting pregnant.
Asi nini?
If people can abstain, people should abstain. If people can use protections, people use protections. But if you're not using any protections, or you're not using a, unajua hata protections zingine zikuangi sure. Just okay, just make sure. Make sure if you are sleeping with someone, make sure you're ready for any responsibilities that comes with sleeping with people.
Ah,
And then another thing, if your girlfriend comes with story ya I may get pregnant, if you're not ready for marriage at that time, just muongee tu, just make an arrangement of how you can raise that child or something of the sort. And also, ulikuwa unapenda huyu dem, unaget? So mbona unapenda dem alafu ukatae product yenye ina come out of huyo dem, unaget?
yeah.
So kuna hii situation ya si tulikuwa tunapendana, so anything that comes out of like our love, that is, hiyo ni love tu. Like inafaa tu ikuwe love in short.
In fact, yeah, okay.
Ufai uruke, like mbona unaruka?
Ufai kuruka, unaruka love why? Hiyo time ulikuwa unatusumbua status ukisema my one and only.
Just please don't, juu unajua inamalizanga kwanza. Kuna one, if Ukiruka ball ya dem alafu aende abort, maybe huyo dem aruin life yake, maybe ikose kutoka poa ama ajaribie and all that. Hiyo huwa itakuhaunt like for the rest of your life.
Okay, is a debt unajiwekea.
If it is not like directly, like ikuangi poa, alafu chenye utapitishia huyo dem, it is a lot. Juu mi najua hata wase wenye hufanya abortion ikuangi ati out of goodwill. Kuna kwa na ile uchungu fulani ya what, like huyu msee amekataa, sasa itakuwa aje, una get?
Ya rejection, ile ya shame and
So yeah, ikuangi poa. Just take responsibility. And also, okay, if you're a girl, first just make sure, like, know your man, know who you're sleeping with. No, usiende tu tufanye mi wanasema
Usipate pate tu hivi vitu. Usipate pate hizi vitu alafu waanze kutuambia, yeah.
si ati tutasemaje sasa, I'm just a lucky girl who found the right person. I'm not saying I'm perfect or something of the sort. I'm not saying the love was perfect, but I'm just a lucky one. But if you're a girl out there and then someone gets you pregnant and then they are not, I will take responsibility. Don't go for the other option. Don't go for abortion, because unapata so many people are raising their kids alone na watoto wanakuwa poa na wanapata life poa, of course bila dad, but life like usiaifikiria ati juu sina sahii sitakuwa nayo kesho.
Down. Hey, kuna a lot of single mother huko nje. True.
Get?
Kweli.
Unaweza pata sasa after few months umepata job yako imeanza kukua poa, like kila kitu imeanza kupay off vizuri. So that means kama huyo mtoi angekuwa hapo, si angekuwa na life poa? Sasa mbona wewe una predict ati I'll have a bad life, that's why unatoa, ati because you not be able to provide? You don't know about tomorrow, so abortion is not an option.
Kweli kabisa. Wow. We, mimi I'm learning, eh?
Yeah.
Guys, tumesema ndio tumerudi na tumerudi na mafunzo. So like today's show imekuwa about kufundishana ma 1 2 3, na I'm telling you, for me, kama hujasoma, hujafundishwa kitu so far, manze, you are lacking. So Faith is going to tell us about kidogo tu about his man. Na unajua pia, I'm sure that man, that gentleman is watching, huh? I'm very sure anataka tu, baby, mbona huku ni kusema kitu moja kunihusu?
Okay, so first of all, I want to say thank you. Thank you so much for always being there for me, for always being there to take care of me, for accepting the responsibilities of our actions, for always taking care of us and for always putting us first. And then second, I want to say I love you so much for everything that you have done for me. I love you so much for being there for me and for making me feel like sijafanya makosa. Like alinimake nikafeel ni kama I did, eh? Ushaisikia mtu ni kama anakuapplaud for something. Ushaifanya kitu, then mtu ako like, "Yeah, baby, you did it."
Yeah, you okay.
You get? Okay, for taking everything positively, for always understanding me, for always being there for me. I love you so much and thank you so much.
Wow.
Yani ako tu irreplaceable, yani huwezi hata compare na mtu.
Ni nani kwa life yako amekuinspire to be who you are right now?
Wow. Okay.
Ule una feeling like, yeah, she's a girl mother.
Wow.
I'm a girl dad, eh?
Okay. First, mi nasemanga it's my mom. My mom, she has been through a lot in her life. Like
She's that strong woman, eh?
she's my, yani if I make to be a quarter of what my mom is, I'll be the best mom to my kids. Yani she's that good.
Wow.
She's my role model, she's my inspiration, she's everything.
Wow.
Yeah.
Hope mom pia ataona hii ajue raise aliraise mtoto.
Ah, ah, tulisema asione hiyo part ya kwanza.
Asione hii? Kwa hivyo tunaweza nini?
Asione hiyo part A, aone hiyo part B.
Tunaweza mcropia tu hii part B, si ndio? Hapana, lazima aone, lazima ajue what really happened to my daughter. Ule mtoto nilikuwa naambia kama neighbor, that one.
Mtoto wangu sasa ako shule.
That one, eh?
Hey, tena.
Unajua kwanza ulikuwa first born. Unajua vile first born huwekewa vitu mob.
Eh, mi ni first born. Mi am a first born in a
Unafaa ukuwe example.
Unafaa kwanza kwa hiyo paragraph ya mzae kulikuwa na hiyo, you know you are your sister's role model.
Wewe example. Mo shaka.
Oh my God.
Alafu role model.
Role model underlined.
So guys, you're there.
But anyway.
Alafu una feel like it's too late. No, it's never late for anyone.
Hiyo ikikuangukia moment ikikupata, eh?
I receive.
Just accept it and take it positively. Like amesema ni vitu mob ni God, eh? Na God anafanya vitu zihappen na reason, eh? So wewe uko hapo nje unaona like, mimi bana sijafikisha hiyo age, hakunanga hiyo age.
Yeah. Hakuna hiyo age.
Hata yeye mwenyewe sidhani kama alikuwa hata anasema hakuwa ready, but ili happen, eh? So haina iki happen, just accept it, alafu try and communicate, right?
It happened. Yeah, communicate, talk to people. Talk to the right people, not to just
Communication pia inasaidia, talk to the right people. Achana na hawa. Ah, we mimi nilifanya kwanza wale wase mimi nilifanya ikaniendea poa.
mwingine atakuwa mimi nimetoka huko jana, imagine niko healthy, niko poa.
Na I know someone who can do. Ah, we check. I'm telling you. So she said akianza alisema she's a content creator. Sasa anafaa tuambie ni wapi anaweza patikana na pia kama una feel like you need more talk about her, unataka tu usikize akiongea or you need to communicate with her, pia atatueleza how you can reach her. So for now I want to say thank you all, and as I give her a chance to tell you her social handles na penye mtampata.
Okay, so you can always find me on Twitter at Faith.
Wakusikia wanasikia polepole. Unasikia watu wangu? Unasikia?
Nataka ni shout. Oh my God. So, okay, you can find me on Instagram at faith_Muringe, on Facebook at Faith Muringe, YouTube Faith Muringe, and yeah. Oh, I also have a couple vlog channel. It's called Haron and Faith. Huko ndo mostly naongeleanga story ya motherhood and all that.
Oh, hadi wako na couple vlog.
Kuna couple vlog.
Wewe mko hapo, nyinyi hiyo relationship yenu imefika wapi?
Tumefika YouTube. Tunataka kuti eh?
Mmefungua hadi?
Si tumefika anyway.
So guys, make sure you go subscribe to our YouTube channel, follow her on other platform. Alafu pia you uko hapo hivyo, uko huko uko hapo like you wanna be also supporter. Pia unaweza mDM, unajua you never know. Watu ni kusaidiana. Unasema ah, Fei hapo ulisema hii kitu, no, haifai kuwa hivyo. Inafaa kukua hivi.
Yeah.
Sawa? And trust me, she's the young mom in town.
The youngest.
Wenye nimejua the youngest mom, eh? The youngest mom, eh? Wenye ninajua. So it's not too late, like I said. Na I want to say thank you so much. Na kama huja subscribe, please subscribe.
Please subscribe.
Alafu share, thumbs up. Na wale pia wa thumbs down, tulisema tunawapenda juu time yenyu maybe haijafika ya kuinua kidole. For now we say bye.
Bye.